For the public consumption. Gen Man is here.
Ni kupitia podcast ya The Richard Sherman Podcast, Lil Wayne ameweza kufunguka makubwa sana siku ya jana, na kitu kikubwa ambacho kimechukua nafasi kwa sasa kupitia mahojiano haya ni pale ambapo Lil Wayne alikuwa akizungumzia namna ambavyo ameweza kujivunia pakubwa sana ukubwa na mafanikio ya waliokuwa wasanii wake chini ya Young Money, namzungumzia Nicki Minaj pamoja na Drake, na kueleza namna ambavyo alipata idea ya kuwatoa wasanii hao wote wawili, akianza na Nicki Minaj ambaye alisukuma pakubwa sana kumsign toka kwa Birdman, lakini pia Drake vivyo hivyo, na kusema kuwa mafanikio yao ama hapa ambapo hapo kwa sasa anajivunia pakubwa sana yeye kama baba, yani kwamba ameweza kulea watu ambao ni sahihi. Sasa katika mwendelezo wa kuyazungumzia haya ndipo Sherman akamuuliza kuwa ni kwa nini unafikiria kuwa Drake amekuwa akichukiwa, na hii ni kutokana kwamba ana asili ya watu weupe, ni light skin, and Lil Wayne bila kusita kusema kuwa ni kwa sababu ni mweupe, nikimaanisha ni light skinned, na hii ndio historia ya Marekani ilivyo. Mimi ambacho nakifahamu ni kwa sababu mimi sio light skin, yani kwamba sina asili ya kizungu, akimaanisha kwamba ni Marekani mweusi, na pia nilikuwa nikiwachukia watu kama hawa, yani wenye asili hii tangu nilipokuwa shule, so sio kitu cha ajabu, ni kawaida kabisa kwa historia ya Kimarekani. Na kwa hiki ambacho amekisema hapa Lil Wayne inaonyesha wazi kuwa ni kweli kwa asilimia kubwa kuna watu ambao hawakufurahishwa na Drake kuwa sign chini ya Young Money, na ukizingatia na asili ya watu weupe tofauti na vile ambavyo kwenye culture ya muziki wa rap wengi tangu mwanzo walikuwa wanaamini muziki wa Hama Black American, so ilikuwa ni ngumu kidogo kwa Drake kuweza kueleweka, na yeye mwenyewe pia aliweka wazi hili, yani Drake kupitia single ya Non Stop kwa mwaka 2011 akielezea namna ambavyo watu ilikuwa ni ngumu sana kumuelewa kutokana na asili yake. Na utafahamu Drake ana asili ya African American upande wa baba yake, lakini mama yake ana asili ya Ki-Jewish, yani kutokea Israel, lakini huyu ni mhamiaji kwa Canada ambako huko ndiko Drake alizaliwa. Sikia kile ambacho nakisema hapa Lil Wayne. Hii hapa ni SNS Management.
Why they be hating on Drake like this? That's what I don't understand.
He red. He light skinned.
That's true.
He light skinned.
That's true shit.
We've been doing that. That's history. That's just American history, man.
That's history.
That's American history. How I know is because I'm not light skinned. I hated on all light skinned dudes in school. So yeah, that is American history, man. Shout out to y'all, man.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.